Karibu Tuzo Online.
Na mimi umenivutia kuwepo hapa.
Eh?
Umenivutia kuwepo hapa. Kwanza una uzi wako mpya kabisa wa Sunderland uliozinduliwa jana, lakini upo kwenye wiki ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Ya. Tajiri, tajiri.
Kipi kimekuvutia kufika leo hapa?
Mimi ni mtu wa mpira. Napenda mpira na starehe yangu ni mpira. Kwa hiyo kilichonivutia mimi ni mpira. Yeah.
Kimekuvutia leo kuja kuona mpira?
Ni mpira.
Unatamani kuona kitu gani kinawatokea wananchi kwenye mechi ya leo?
Nataka niwaangalie tu labda msimu huu wana usajili gani mpya, wana wachezaji gani wazuri, umeona? Maana mimi nikijiangalia mimi nacheka mwenyewe yani.
Ngoja, unacheka mwenyewe kwa kipi?
Saa 7 yenyewe nasikia kuna bomu huko, saa 7 hiyo.
Hivi hili bomu unahisi ni bomu la nani?
Kama kawaida, mtoto mdogo mfupi yule Luis Jose.
Konde Boy.
Bwana.
Mnaota ndoto?
Sisi hao.
Mnaota ndoto nyie?
Unaota ndoto tena? Simba msimu kaka ni hatari. Simba msimu hatari sana.
Ni mchezaji gani wa Yanga leo unatamani kumuona leo uwanjani? Katika hawa usajili mpya, Mkude au?
Mimi bwana nimekuja kumwangalia Mkude na ndio maana kama mnavyoona nimeandika kabisa thank you Jonas Jada Mkude, kila laheri kule uendako. Kwa maana hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu katufanyia makubwa.
Wewe umeamua kuja kumwaga wiki ya mwananchi kabisa?
Nimeamua kwa sababu Ally Kamwe amekaza sana. Tumemuomba bwana, tunamuhitaji tarehe 6 amegoma.
Ndio.
Basi kwa nini tusije? Na kwa kumkomesha kwamba sisi tumekuja kumwaga Jonas Jada Mkude, hatukai mzunguko pale pale VIPB 40,000, mwanaume huyo hapo nakaa.
Umekuja leo leo. Bwana we.
Sina kwambia kaka.
Bwana, huyu ni mshabiki wa Simba, yeye anasema amekuja kumuaga Mkude wake kwa sababu Ally Kamwe alikaza akasema kwamba Simba Day hatutamruhusu Mkude aje kuagwa na wana Simba.
Tena kindakindaki.
Yeye akasema mimi hamna shaka Mkude ni mwanangu na kuja kumuaga siku yao wao wenyewe wananchi. Bwana, umetisha sana.
Kaka, yani namtumia tu ujumbe kwamba bwana Ally Kamwe kwamba umetukazia Jonas Jadi Mkude. Sasa tunakuja, sisi ndo wabishi. Hii jezi 40,000 ukijumlisha 40,000 pale VIPB 40,000 hiyo 80 hapo ujara ujarudi mtaani, manake ni 100,000 hiyo kwa ajili ya wananchi.
Ndio. Kiingilio 80. Ndio.
Sasa hiyo kitu hiyo Ally Kamwe mwenyewe akiangalia atastuka.
Atasema hili balaa.
Mimi sina kwambia.
Kaka umetisha.
Afu sasa mimi najiamini kwa sababu mimi nampenda Mkude na mimi ni Simba kindakindaki tena lialia. Ndio maana jana baada ya uzi kutoka pale kafika pale Sunderland kaniambia bwana, ukivaa pale siku ya mwananchi unapita bila kukaguliwa.
Ukaenda kupambania.
Na kweli toka nimekuja sijaona ananibugusi.
Bwana uzi umekupendeza. Uzi umekupendeza.
Amependeza kwa sababu ana kijani huku. Ndio maana akapendeza.
Bwana, wewe utamani kumuona Skudu?
Mimi wachezaji wale ambao wanaitwa show, umeona PSG Mbappe kabaki kwenye pre-season. Kwa nini wachezaji wale aina kina Mbappe baada ya kufunga magoli wanatuletea square katika miuno, mimi wale siwafagilii. Kwa sababu Skudu ni mchezaji ambaye ni anachezea mpira. Unajua anauchezea mpira anavyotaka. Sasa ndio maana kwenye msimu yeye ndo kachangia kuishusha ile Marumo Gallants daraja.
Yaani Skudu amechangia kuishusha.
Mimi sinakwambia kacheza mechi 22, kafunga goli 2, ka assist goli 2. Sasa yeye mchezaji wa aina gani? Yaani mara 100 wangebaki na penalty Morrison kwa sababu yule anakupa vitu. Alafu akiamua kukupa jambo lako na kutimizia. Sasa yule Skudu.
Mzee wangu njoo, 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 njoo. Bwana wewe njoo tuzungumze. Mtani anasema kwamba huyo Skudu ambaye yenyewe mnataka mkamuone leo ndo amechangia kuishusha Marumo Gallants. Ana goli 2, ana assist 2.
Cheka tajiri.
Kwanza lazima nicheke. Unajua nikwambia kitu kimoja? Yaani kwanza hao watakuja kulia dakika ya majeruhi. Mimi nataka nakupa siri leo. Siku ukiona watu wanabadilisha muda au wanasema kwamba sijui leo sijui kuna hivi na hivi, ni kwa ajili ya Skudu.
Ni kwa ajili ya Skudu. Ya kweli hayo?
Kaka Skudu, unajua sisi ni watani, afu tunajuana vizuri kwa vilemba. Skudu kacheza na Yanga mara mbili. Zidi ya Marumo, zidi ya Marumo. Zidi ya Benjamin, zidi ya South. Kafanya nini?
Kwanza kitu kimoja, tumemchukua mchezaji ambao sisi tumemuona. Wao wanachukua mchezaji ambao hata hawajui anacheza ligi gani.
Nani huyo?
Si kuna mtu alimleta hapa alikuwa anaitwa Sawa.
Sawa dogo.
Alikuwa anacheza timu gani? Alafu nasema kwamba
Namkumbusha Stephane Aziz Ki, mwite Ki mashine.
Anaongea hajamaliza.
Namkumbusha Stefano Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mwite mashine.
Sasa si anazungumza. Tuendelee na kazi.
Jezi namba 10, mchezaji hatari. Kamuona akiwa anacheza na nani?
ASEC Mimosas
Na nani hasa Kimimosa na nani?
Na Simba Sports.
na Simba.
Haya, sasa
Akiwatungua Simba, akiwapiga nje ndani.
Alafu sasa tumemleta tena beki wa pale pale ambaye alitoa assist mbili. Alitoa moja Aziz Ki kapiga goli, akatoa nyingine mtu mwingine akapiga kichwa.
Sasa
Yao.
Yao
sisi huwa watu wa Simba Sports tunajivunia kitu kimoja. Wanapomfananisha mchezaji wa kwako na mchezaji wa timu fulani, tuna enjoy sana. Kwa sababu gani?
Tunamaliza.
Shabani Juma Soda ya Pemba wakati anatua Tanzania walisema da Shomari Kapombe Shomzewei Baba Esther hamfiki, lakini mpaka hivi ninavyokuambia Shabani Juma wanamuita Soda ya Pemba mpaka sasa hivi 90% Tanzania haioni tena.
Alafu kwanza kitu kimoja nataka nikwambie. Yaani ogopa sana matapeli. Yaani uwezo ukawa unasajili wachezaji ambao wanataka mashabiki.
ambao wanataka mashabiki.
Kwa sababu wale wanasajili wachezaji ambao mashabiki wanataka.
Kwako mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Wote.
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 Usajili mpya au hata
Hata akiwepo Jonas Mkude, master.
bwana. Na huyu pia anamfuata Mkude.
Ndio maana amekuja kumwaga kwa sababu haji kumuona tena. Sio alitegemea kwamba ataagwa kwenye mechi yao, lakini imekataliwa. Yani kama nani is not reachable.
Umekaza. Is not reachable.
Ya ndio maana nimekukumbusha kwamba baada ya kuona wamekaza na sisi tunawaonesha. Mmetukazia Jonas Gerald Mkude kuja kumwaga siku ya Simba Day. Sasa sisi kama Simba tunavimba, tunakuja kumwaga Jonas Gerald Mkude VIPB, sio kule juu. Nikae juu nimuone Mkude, dharau hizo. Pale pale, yani Ally Kamwe yuko juu pale, mimi niko chini yake. Afu nawaambia sasa leo nungu nungu master. Leo nakutakia, yani hapo ndo nakwambia kila laheri sasa.
Akipita tu naambia bwana mimi nimekuja kuaga.
Umeona hapo juu kwamba kila laheri Jonas Gerald Mkude.
Kwa sababu alikuwa anatafuta nyekundu, nikasema kwamba hapa nyekundu choli. Na kulipia kwa gharama yoyote, kachola kwa 10,000 hapo. Nimelipa.
Kumbe umemlipia wewe?
Sasa unafikiri sasa ye mwenyewe
Amesema.
Dharau bwana. Dharau.
Bwana mimi nataka umpe neno la mwisho tumalize.
neno la mwisho kwamba ujue kwamba Yanga ni kisima cha burudani. Ukiona unateseka, ukiona unafanya una matatizo yako binafsi, ukiona unadaiwa mikopo mingi, ukiona una si rejesho hujapeleka si kwenye kausha damu, kwamba njoo ukiangalia tu Yanga, madeni yote yanafutwa na Mwenyezi Mungu anakubariki. Na ukitaka kwenda peponi, shabikia Yanga. Kwa sababu sishabikie timu ambayo kwamba unaambiwa kwamba unaenda kwenye ziwa la moto. Hapana. Shabikia timu ambayo kwamba viongozi wanajua wanachokifanya. So unashabikia timu ambayo kwamba nyinyi wa mashabiki ndio mnasajili mchezaji alafu ndio watu wanamchukua huyo huyo. Chama alitutonya akasema kwamba jamani, hao wananipunja, hebu nipigieni promo ili ni wanizidishie mshahara. Ndio tukampigia promo, watu si wakaanza kuvutana.
Bwana wewe. Ngoja tumsikilize.
Bwana Tipo C Mwamba Lusaka mwite MVP misimu kama minne hivi mitano hivi Tanzania hii. Bwana hawa mimi sipendi sana kutoboa siri zao. Juzi huyo Skudu anakwambia nilipofika Tanzania nikapewa namba 6 nikastuka. Sijai kuvaa. Kama naongea uongo utaingia kwenye press ya juzi. Skudu anakwambia sijai kuvaa. Sijui hiyo namba 6.
Jezi namba 6.
Kumbe bwana nikagundua kwamba kumbe hawa mabwana mchezaji wao pendwa alikuwa ni Fabrice Ngoma, jezi namba 6.
Mpe neno la mwisho tumalize.
Nampa neno la mwisho. Neno la mwisho ndugu yangu, aiza bla zangu, usipende tantalila tantalila sana kuwadanganya watu. Cha msingi nini? Sisi ndo Simba kaka, msimu huu tema mate chini.